Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa tunaimba, kuna maneno kama mawili nimeshika sana. Mwanzo kwamba Mungu wetu anajibu. Amina.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu anayejibu.
Amina.
Jambo lingine, Mungu wetu sisi tu mabalozi. Amina. Sisi tu mabalozi wa Yesu. Naomba tupitie somo letu la leo. Kichwa cha somo ni kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Aliyepata na kusoma. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakuijia na kukupa usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Amina.
Amen. Endelea hapo hadi mstari wa 4 tusikie hizo baraka.
Mstari wa tatu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utakapobarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
Amina.
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Amina.
Amen. Kusikia sauti ya Mungu. Mungu anazungumza na kila mtu. Kila mmoja wetu ana kusudi. Mungu kamweka hapa duniani kwa makusudi. Tunaona Daudi baba yetu, maandiko yanasema akiisha kutumikia shauri la Mungu alilala. Kwa hiyo hapa duniani, maisha ya hapa duniani, wale ambao wataingia katika ile raha ya Kristo ni wale ambao wametumikia shauri la Mungu. Amina. Mungu anazungumza na mwanadamu kwa njia tofauti tofauti. Kuna njia tofauti tofauti ambazo Mungu anatumia kuzungumza nasi. Njia mojawapo, ziko njia kama tano. Njia mojawapo ambayo tunaona hata kwenye maandiko mifano ipo, Mungu anazungumza nasi anapotuletea yale maono au ufunuo, anapitia katika ndoto. Ndoto ni lango ambalo Mungu anatumia kuwasiliana nasi. Njia nyingine ya pili, anazungumza nasi, tunaweza tukasikia sauti kabisa, tukasikia sauti ya Mungu akisema, ikasikika masikioni mwako, masikio ya damu na nyama. Tunaona mfano wa Samueli wakati akiwa hekaluni alisemeshwa na Mungu, lakini mwanzo alifikiri kwamba ni kuhani Eli ndio alikuwa akimsemesha, lakini kuhani alikataa kwamba sijakuita.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni sauti ya Mungu akimuita, alisikia kabisa na alifikiri kwamba kuna mtu kamuita. Njia nyingine ya tatu ni kwa njia ya picha, maono ya waziwazi. Mungu anaweza akakuonyesha kitu, yamkini wengine wanaweza wasione, lakini anaweza akapitisha kitu ukakiona kwa macho ya damu na nyama. Na pengine anaweza hata akatumia kinywa cha mwanadamu akaongea ukasikia, lakini likawa ni neno amelitamka huyo mwanadamu kumwakilisha Mungu. Tunaona njia nyingine ni kwa njia ya fikra. Mungu anaweza akaleta wazo ndani yako, ile wazo likawa limetoka kwa Mungu. Amina. Sasa sisi sote tunakubaliana na jambo la kufuata ndoto zetu. Kila mmoja hapa ana ndoto zake, ana ndoto katika maisha yake. Sisi, mimi wakati nasoma nilikuwa na ndoto pia. Kuna wengine walikuwa wanatamani kuwa daktari, wengine wanatamani kuwa engineer. Tunakuwa na malengo mengi, utakuwa na malengo kuhusu familia yako, lakini tunasahau kuyafuata maono ya Mungu katika maisha yetu. Tunayaita yale maono yetu kwamba ni ndio maono ya Mungu. Tulio wengi tunakosea. Maono yetu binafsi tunaita kwamba ndio maono ya Mungu katika maisha yetu, na tunaenda mbele za Mungu tukitaka abariki kile ambacho tunakifikiria sisi, maono yetu wenyewe. Tunaenda kwa Mungu tunaomba akibariki, lakini maono ya Mungu kwa maisha yetu yanapaswa kuwa na, tunapaswa kuwa na usikivu ili tusikie. Sasa tunatenganishaje maono ya Mungu na maono yetu? Kugundua Mungu alikuumba kuwa nani na kile ambacho Mungu anakutengeneza kufanya si tukio la mara moja tu. Mungu hutufunulia maono yake kwa wakati, na kwa kawaida tunaona tu sehemu ya maono mwanzoni. Unapojibu kile ambacho Mungu anakuonesha na kuanza kuishi katika maisha yajayo yanayopendelewa na Mungu, maono yanakuwa wazi zaidi na halisi. Amina. Kwa hiyo tunaona Mungu anataka utayari kwanza ndani yetu wa kutaka kusikiliza ile sauti, kumsikia Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Ukienda barazani kwa Mungu tutaona mfano mmojawapo, tunaona Daudi. Ukisoma katika kitabu cha, tuangalie mfano, tunaona katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 23 mstari wa 10 na wa 10 hadi wa 13. Nitawatangulia kusoma. Ndipo Daudi akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, mimi ni mtumwa wako, nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuharibu mji kwa ajili yangu. Je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mkononi mwake? Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako alivyosikia? Ee Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumwa wako. Naye Bwana akamjibu, atashuka. Tunaona hapa Daudi amejibiwa kwamba Sauli atashuka. Ndipo Daudi akasema, mstari wa 12, ndipo Daudi akasema, je, watu wa Keila watanitia mimi na watu wangu mkononi mwake Sauli? Bwana akasema, watakutia.
Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka na kutoka Keila, wakaenda popote walipoweza kwenda. Kisha Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia toka Keila, akaacha kutoka nje. Amen. Kwa hiyo tunaona katika maisha yetu tunakumbana na maswali, na yamkini maswali hayo anayeweza kutujibu ni Mungu pekee. Kwa hiyo tunafahamu kwamba Mungu anaweza kutujibu maswali yetu, lakini hatujawa na ile desturi ya kumuuliza. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, Mungu wetu anatupenda sana. Hawezi kuacha kumjibu mtoto wake. Wewe ni kama mtoto, yeye ni baba kwako. Kwa hiyo Mungu anajibu. Tuangalie moja ya njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kupitia ndoto. Tuone maandiko yanavyosema katika Ayubu sura ya 32 mstari wa 14 hadi wa 18. Mimi pia nitawatangulia kusoma mstari wa 14 hadi wa 18. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 18. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito waajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudi yake, ili amwondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hii ni kupitia tu maono yale ya ndotoni, kwamba kupitia hiyo lango la ndoto, anasema Mungu anaweza kuitumia kukupa taarifa ambayo ikakuepusha na jambo baya, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Kuna makusudio mengi ambayo mtu unaweza ukayafikiria akilini mwako, lakini kwa Mungu ikawa sio, umekosea. Kwa hiyo Mungu anachukua nafasi ya kukukumbusha na kukwambia hicho unachofanya sio. Tunaona hata habari ya kumtolea Mungu, mtu anaweza akawa anatamani kumtolea Mungu asipate hiyo nafasi kwa kutokuwa na uhakika, lakini utakapokuwa mfuatiliaji wa sauti ya Mungu, Mungu atakusemesha, atakwambia umtolee vipi kwa roho na kweli. Amina. Kwa hiyo tusiende kwa kubahatisha, twende kwa neno la Mungu kabisa. Mstari wa 18 tunaona anasema yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Katika hizi siku za mwisho tuna haja sana ya kusikia neno, sauti ya Mungu. Lakini kitu kimojawapo ambacho kimetabiriwa katika hizi siku za mwisho ni kwamba kutakuwa na njaa. Na njaa hiyo sio ya chakula, ni njaa ya kusikia neno la Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukisema ukwepe kufuatilia sauti ya Mungu anasema nini kwako, ni hasara kubwa. Tuangalie njia tumesema kama nne, jinsi Mungu anapoongea na mwanadamu. Lakini tutaangalia zaidi hizi njia mbili ambazo Mungu anazitumia kupitia maono ya ndotoni, kupitia ndoto na pia kupitia fikra zetu, mawazo yale ya akilini. Mungu anatufundisha sana kupitia hizo njia mbili. Kwa hiyo Mungu anaposema na wewe katika ndoto, kitu cha kwanza tunaona tukiangalia mfano ule kwa Danieli, Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza. Alipata anaweza kusoma.
Danieli 7:1. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Amina. Tunaona hapa Danieli baada ya kuwa amepata maono au ufunuo, aliandika hiyo ndoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuandika, kwa sababu Ibilisi akiona Mungu amekushauri, amekupa wazo fulani, amekupa maagizo fulani, lazima atatafuta kuiba lile neno. Yesu pia alifundisha katika Injili yake kwamba kuna wapo wale wanaolisikia neno, mfano ni wale ambao lile neno lilipandwa barabarani, yaani mbegu iliyodondoka barabarani, kwamba unapolisikia lile neno unaweza ukalisikia ukalipokea kwa furaha, lakini anakuja Ibilisi analiiba lile neno. Kwa hiyo ukajikuta umelisahau lile neno. Kwa hiyo kuna haja ya kuandika hayo maono ambayo Mungu anakusemesha, na katika hayo maono Mungu anayokusemesha tutaona mfano mmoja, lakini Mungu anapoongea na mwanadamu anaweza akaongea naye kwa njia ya mafumbo. Tunaona mfano kwa Nebukadneza, lakini pia anaweza akakupa maagizo moja kwa moja, yakawa ni maneno yasiyokuwa na mafumbo. Tunaona hata kwa Mariamu wakati anapewa taarifa ya kumzaa Yesu, na hata mumewe Yusufu alitoa ujumbe moja kwa moja kwamba nini cha kufanya. Lakini tunaona wakati mwingine Mungu huzungumza kwa mafumbo. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wasomaji wa neno la Mungu. Ili kupata tafasiri, unahitaji kuwa msomaji wa neno. Neno likijaa kwa wingi ndani yako, utaweza kuelewa ni nini Mungu anasema kwa ajili yako. Mungu anapozungumza nasi anakuwa na makusudio tofauti tofauti. Anaweza akawa anakuambia ili kukuepusha na jambo fulani. Anaweza akazungumza na wewe ili urekebishe sehemu fulani ambayo ulikosea au sehemu ambayo ni kifungo kwako. Akataka kusema na wewe ili akutoe pale. Lakini pia Mungu anasema nasi kwa habari ya kumtumikia, utumishi tulio nao. Mungu ndio anayetuongoza, anayetuambia, anayetufundisha. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na wewe kuhusiana na habari ya utumishi wako. Kila mmoja hapa naamini ni kiungo katika Kristo. Tuna nafasi, tunaweza tukamtumikia Mungu kwa namna moja ama nyingine. Tunaona Yona yeye, tunaona katika Biblia Yona aliitwa kaenda kuhubiri neno, kawahubiria, akalihubiria ule mji kwamba wamrudie Mungu. Lakini hatuoni tena sehemu nyingine ambayo Yona anatumika kuhubiri neno la Mungu. Alitumikia ile shauri japo ilikuwa ni kwa lazima. Tunaona jinsi alivyotamani kukwepa, lakini alifanya ile kazi akamaliza. Kwa hiyo sifahamu kila mmoja wetu Mungu amemuita amtumikie sehemu gani. Kuna kitu kila mmoja wetu Mungu amewekeza. Kwa kila mmoja wetu kuna Kitu Mungu amewekeza ndani yetu. Nitatoa mfano mmoja niliyojaribu kuongea na mtu, nilijaribu kuongea na Mungu akanijibu lile swali ambalo nilikuwa nimemuuliza. Sijui ni kwa nini alinifundisha hicho kitu kwa wakati huo, lakini nilipokipokea nilitamani sana kufundisha na wengine, na wengine pia wajue kwamba Mungu anakupenda, Mungu anajua utokako na uendako. Unaweza ukaongea naye akakushauri. Nitatoa mfano wa maono yale ambayo ni mwanafunzi ambaye nilikuwa nikijaribu kumfundisha. Baada ya kumwelezea hichi kitu kwamba Mungu anaweza ukamuuliza kitu na akakujibu, akakufundisha. Mungu anachotaka ni utayari. Ukishajivika utayari, atazidi kukufunulia mambo mengi zaidi, atakufikisha sehemu nyingi zaidi. Jicho lako likiwa ni safi linaona na masikio yako ya ndani yanasikia. Kwa hiyo nilipomwelewesha, nikamfundisha, nikamwambia na habari ya kusali, kuombea lango lile la ndoto kwamba Mungu alitumie na shetani asipitishe chochote kilicho cha kwake. Ile lango la ndoto lifunikwe kwa damu ya Yesu. Basi nilipomaliza kumwelezea hivyo tukaachana. Kesho yake sasa akaja kunieleza habari za maono ambayo Mungu aliniletea. Yeye swali lake ambalo aliuliza, alimuuliza, alikuwa ni binti mdogo. Swali lake la pili aliuliza kwamba anataka Mungu amuoneshe karama yake. Mungu amuoneshe karama yake ni ipi? Na Mungu alimjibu. Ila swali la siku ya kwanza ambalo alijiuliza, alimuuliza Mungu, alimuomba Mungu kitu. Alimuomba Mungu kwamba anataka ampe rafiki. Ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Akamuomba Mungu ampe rafiki. Alijiona kwamba ni anakosa rafiki huko shule, kwa hiyo akawa amemuomba Mungu hivyo. Alipolala alipata njozi, aliona kama ameenda katika mkoa fulani, amehamia, walipanda gari. Kwenye lile gari kuna familia moja, watoto na mzazi wao walikuwa anawafahamu. Kwa hiyo walipofika katika ule mkoa, wakaenda wakapanga, akapanga nyumba, akawa anaishi na wale ambao walikuwa amewaona kwenye gari akisafiri nao kuja kwenye huu mkoa, na wao walienda wakapanga. Sasa akiwa kwake akawa anaandaa chakula, baadaye akatoka, akaona aende sasa kwa wale ambao wanawafahamu, yamkini ndio aliwaona kama marafiki sasa. Kwa akatoka akaenda. Alipofika kwenye ule mji, kabla hata ya mazungumzo mengi kutokea, akakumbuka kwamba nilikuwa napika chakula nikiache jikoni, kwa hiyo nirudi kwangu nikakiangalie. Akaamua kuondoka, akaondoka. Alipokuwa akifika pale alipokuwa sasa amepanga yeye, aliona kundi kubwa la watu, aliona watu wamejaa, wanaume wengi wamejaa pale. Akashindwa kuelewa ni wao watu wametoka wapi. Lakini wakati akitafakari hivyo, akasikia ndani yake yeye mwenyewe sasa anatamka tena, anatamka mstari wa Biblia, akawa anasema Kutoka 4 mstari wa 2, Kutoka 4 mstari wa 2, ikajirudia zaidi ya mara moja. Basi hiyo njozi ndio akawa amenisimulia hivyo na ikaishia hapo. Kwa hiyo mimi aliponisimulia akaniambia kwamba nimeshindwa kuelewa Mungu ananisemesha nini, majibu aliyonipa Mungu sijaelewa. Cha kwanza nilichomuuliza nikamuuliza, ulimuomba nini Mungu? Akasema nilimuomba rafiki. Tukaangalia hilo andiko Kutoka 4 mstari wa 2. Ni wakati Mungu anazungumza na Musa. Inasema, Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Musa Biblia, neno la Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa alikuwa akijaribu kutafuta ushirika na watu fulani akidhani kama ndio marafiki, lakini Mungu anamsemesha kwamba kupitia hili neno, kupitia Biblia niliyokupa, ambayo ndio itakuwa ni mwongozo kwako, utawapata hao marafiki. Rafiki kwako ni yule ambaye atakubaliana na hili neno la Mungu. Yeyote yule ambaye neno la Mungu kwake halihitaji, ni majibu tosha kuwa hafai kuwa rafiki. Unaweza ukamsaidia, ukawa naye, ukaongea naye, lakini si rafiki wa kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, lakini kingine pia nilichoona ni kwamba urafiki huu wa duniani wakati mwingine hauna faida. Mnaweza mkajikuta mnaongea vitu visivyojenga, visivyowasaidia, lakini neno la Mungu likiwa ni rafiki kwako ni msaada mkubwa sana. Mungu atakusemesha, atajua utasikia, kwa sababu neno limejaa kwa wingi ndani yako. Tunayo maswali mengi unaweza ukatamani kumuuliza Mungu. Hii ni nafasi yako, mweleze Mungu. Kikubwa zaidi, Mungu akupe usikivu. Tutakapoenda kuomba, tuombe usikivu, masikio yetu yasikie yale maono, tusiyasahau, na tutakapoyaandika tuyafanyie kazi. Tafsiri unaweza usipate siku hiyo hiyo, na naweza nikasema kwamba tafsiri ya lile jambo ambalo Mungu anakuambia kama litakuwa katika fumbo, ni kwamba anakuwa ametia muhuri, lakini ile tafasiri unapoonesha utayari wa kutafakari lile andiko au yale uliyoambiwa, unapata na tafasiri. Lakini ukipuuza hata tafsiri ya kile ulichoambiwa huwezi kuipata. Kwa hiyo Mungu anataka utayari ndipo akufundishe. Amina. Kwa hiyo hata mimi nilifurahi baada ya kumuuliza baadhi ya vitu Mungu, lakini tafasiri nilipata baada ya kuamka kukuta nimepata maono fulani. Nilivyoyaandika kuomba Mungu anisaidie, nikiwa nikiendelea kuyatafakari najikuta napata maana. Na kuna mengine Mungu unaweza ukapitia kwenye safari fulani. Mungu anatufundisha vitu vingi sana. Unaweza ukapitia katika wakati mgumu ukahisi Mungu kakuacha, lakini ukifuatilia neno lake, ukafuatilia na maono, unaweza ukashangaa ulipewa faraja lakini hukusikia. Mungu alikutia moyo, akakufariji, akakwambia usiogope, lakini hukusikia. Kwa hiyo inakuwa rahisi wewe kukata tamaa. Lakini pia unapopata maono au ufunuo Mungu anakufunulia, wakati mwingine unaweza ukawa mchanga usielewe, ukatafuta tafasiri usiipate. Na kama utatafasiri tofauti, Mungu anaweza akakusemesha tena akatumia maneno mengine kukufundisha kile kile anachotaka usikie, na ujaribu kuoanisha hivyo vitu kutafuta tafasiri. Lakini wakati mwingine hata sio tu kutupa tafasiri kupitia akili zetu katika fikra, anaweza akaamua kukupa tafasiri ile kupitia ndoto huko huko. Kwa hiyo utakapokuwa umeliweka lile neno moyoni mwako na kutaka kulifanyia kazi, yamkini unaweza ukalala tena, Mungu akasema na wewe akakwambia. Vipo vitu vingi tunatamani Mungu kumwambia hatima ya maisha yetu. Tuna uhitaji wa vitu tofauti tofauti, tunahitaji uponyaji, tunahitaji faraja yake, ni vitu vingi. Kwa hiyo usikivu unaweza kukusaidia. Natumia falsafa kama ya mfanyabiashara, anasema kwamba mali bila daftari huisha bila habari. Kwa hiyo yale Mungu anayokusemesha kuna haja kubwa ya kuandika yasipotee. Amina. Mbarikiwe kwa neno. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kofi mengi mengi na utukufu kwa Mungu. Kofi mengi mengi, makofi mengi Yetu yanasema nini, bali tusikie Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi saa hii tusimame katika miguu yetu wenyewe na tumwambie Mungu. Najua ukiwa mwana fellowship unakuwa ni mtu wa kuongea na Mungu kwa njia ya maombi. Haleluya.
Amen.